Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti moja ya picha ambayo inaonekana leo asubuhi aliwapigia watoto wake video call na alizungumza nayo mambo mengi mengi kadha wa kadha. Inaonekana amewamisi sana watoto wake. Lakini sasa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, wakionekana watoto wote watatu wa Diamond Platnumz. Ni watoto wawili wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz na mtoto mmoja wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Picha hiyo inaonyesha watoto wote watatu. Walimwengu wao wamekuja kuzungumza baada tu ya Zari kuandika kwamba my baby, akaweka emoji ya makopakopa, yani watoto wake wote. Yani ni kama Zari the Boss Lady amewakubali watoto wote hawa wa Diamond Platnumz. Sasa walimwengu wamekuja wakaandika maoni yao kama huyu hapa amekuja kuandika maoni yake akisema kwamba Zari kawapigia video call wanaye na kuposti kwenye Insta story yake. Nillan hatambuliki na hahusiki na Diamond Platnumz. Kisha akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya kopakopa lililopasuka. Yaani hii yote imetokana na baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti moja ya picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ambiwa watoto wa Diamond Platnumz ni watatu tu ambao wamepostiwa na Mama T. Sasa huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba na huyo Nillan anahitaji afanyiwe DNA. Huyo Nillan ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, wahuni wanasema kwamba inapaswa afanyiwe DNA. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa najua anaumia sana na wanafanya hivi ili kumuumiza Hamisa. Mwanasheria wangu akiamka nitamwambia tulifanyie kazi hili. Unaambiwa mwanasheria wake akiamka tu hili swala lazima walifanyie kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari amewapigia video call watoto wake, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kunyosha mikono akirespect kitu kama hiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asubuhi ya leo Tiffah alimpigia video call mama yake na kuongea nao zaidi ya masaa 5 na dakika 40, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kushukuru, na mtaona hapo, mnamuona Tom Kaka hapo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema familia imekamilika kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Mondi hako ndo kafika. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hadi raha jamani, hadi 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 raha jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hapo itakuwa watoto wapo wanamuongelesha, yeye yupo bize kufananisha kama Nillan anafanana na Tom Kaka. Oh, kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo utakuwa uko bize kufananisha hivyo, ila yeye sio shida yake. Lakini huyu akaja akasema kwamba uko na shida kubwa sana, kwani mtoto kuongea na mama yake kuna shida gani jamani? Na mbona Nillan ndo anaongea kuhusu hicho? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa watoto wanafanana sana, hata huwezi uliza, copyright ya familia moja kwa moja. We kama ni Hamisa ndo huyo wa Hamisa ndo yupo tofauti na wengine. Lakini Tom anashangaa sana, bado hujasema na mpaka mseme nyie, hii familia ina upendo sana. Hivi mimi nilimfanya nini Zari, mbona aliniblock? Utajuana wewe na Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaweka emoji ya makopakopa akasema Queen Zarina, Queen Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inaumiza sana na inatia hasira sana. Inaumiza sana na inatia hasira sana. Unaambiwa hiki kitu ambacho kimefanyika kinaumiza sana na kinatia hasira sana. Sasa sijajua kinamtia hasira kwa sababu gani, au kwa sababu ya mtoto wa Hamisa Mobetto kutokuonekana hapo. Maoni ya waja yamekuwa ni mengi kweli kweli.
Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Baada tu ya Zari the Boss Lady asubuhi ya leo kuwapigia video call watoto wake na kuzungumza nao, kwa sababu ni muda nadhani siku kama 4 hivi toka wameachana. Sasa itakuwa amewamisi sana, ameona wapigie na walikuwa wote familia ya Diamond Platnumz. Ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kusifiwa. By the way, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.